Tumekusanyika hapa kwa lengo letu moja. Kwanza ni kujenga uelewa wa pamoja juu ya hali ya mmomonyoko wa maadili ambao upo kwenye mitaa yetu. Lakini baada ya kujenga uelewa pamoja, linalofuata tuwe na majadiliano, nini kifanyike kwa pamoja. Kama ambavyo nimesema, mmomonyoko wa maadili ni jambo la kimtambuka. Haiwezi ikawa jambo la mtu mmoja tu, kwamba pengine ofisi ya mkuu wa wilaya au serikali au viongozi wa dini peke yao, ni la sisi wote. Kwa hiyo kwa pamoja tutazungumza hapa, tutajadiliana, tuweke mikakati, nini tukifanye, nani afanye na lini afanye hili jambo, ili kwa pamoja tutokomeze haya mambo ya mmomonyoko wa maadili unaochukua sura za aina mbalimbali, kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, biashara ya ukahaba, ushoga, ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto na kila aina ya mmomonyoko wa maadili ambao tunauona kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tutajadiliana hapa nini tukifanya kwa pamoja ili tuweze kuwa na mitaa ambayo watu wenye hofu ya Mungu, watu wanaotii sheria pasipokuwa na shuruti, watu ambao tunadumisha mila, desturi na tabia njema na tamaduni zetu, sisi kama wana Kinondoni, sisi kama wana wa Tanzania. Hiyo ndio lengo. Na mwisho tutaenda sasa kwenye utekelezaji wa hiyo mikakati mbalimbali ambayo tutakuwa tumejiwekea siku hii ya leo. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu hasa, na mimi niwaombe sana kila mmoja awe huru, kwa sababu lengo letu ni kuimarisha mila na desturi na tabia njema zetu na hofu yetu ya Mungu, lakini pia kuwa na watu wenye maadili mema. Na haya ni mambo ya msingi kweli, Mheshimiwa Rais ameendelea kuyasisitiza. Watu wasiokuwa na maadili mema, wasiokuwa na hofu ya Mungu, hata kwenye mchango wetu, kwenye maendeleo, kwenye uchumi, kwenye kuhakikisha tunakuwa salama, inakuwa ni chini. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha tunatengeneza wana Kinondoni ambao wana maadili mema, na hiyo hasa ndio lengo ambalo tumekusanyika siku ya leo.
Baba mkuu wa wilaya, sema neno. Anza wewe, Temeke, Ubungo watakufuata wewe. Anza na hilo. Kila mtaa, watu wa mtaa huu wakafanye kazi Mwananyamala. Watu wa Mwananyamala kwa sababu ni nyumbani kwao hawawezi kufanya, waende huku wapi, kata tofauti tofauti, wafanye kazi ya kukamata mabinti zetu wanaovaa nguo ambazo hazina maadili. Maadili, mmomonyoko wa maadili si matendo tu, hata mavazi pia baba. Yaani ninawiwa kwamba niseme nini ili labda nieleweke. Nafikiri tukifanya hivyo baba, watu wengi watakuelewa na watatuelewa sisi. Hata sisi ni wazazi tunaumia, sio kwamba tunafurahi. Kwenye makanisa yetu sisi tuna mabango yetu. Ukifika pale wewe mwenyewe unajitathmini, hapa mimi niingie, unaona kabisa unakutana na nguo ambayo haikuruhusu kuingia pale, unatoka. Vipi wewe kwenye gari ukapande nguo ambayo inaonyesha nguo ya ndani, ana kazi ya kupandisha pandisha. Siku moja binti mmoja alimwambia usipandishe nguo, biashara ni matangazo. Diamond kila bango anakuambia mkubwa wao shilingi 500. Wewe umeamua kuvaa nguo hiyo, usihangaike, kaa hivyo hivyo. Alafu nzuri, abiria walikuwa wazuri, walinisupport.
Vitendo vinavyofanyika hivi sasa ndani ya jamii yetu vinafanywa na watu ambao afya zao za akili zimeshuka. Kwa hiyo tuna tatizo la afya ya akili. Tunatakiwa tuwaweke mbele sana wataalamu wa saikolojia, watueleze tulikojikwaa wapi. Mpaka leo baba anamuingilia mtoto wake, mpaka leo mume anamchoma kisu mke wake, mke anamchoma kisu mume wake. Haya yanafanyika, lakini ukiangalia sana utaona kwamba hawa watu kuna tatizo la kushuka kwa afya ya akili katika jamii yetu. Haiwezekani leo mtu akae chumbani achukue simu apige sehemu zake za siri alafu azirushe kwenye mtandao, utaambia huyu mtu ana akili. Lazima tuangalie kwamba kuna tatizo la afya ya akili. Wataalamu wa afya ya akili lazima tuwaweke mbele, lazima tuwaweke mbele.
Hali sio nzuri. Hao wanaojiuza ukiangalia ni afya tu, kwa sababu kama atakuwa na akili sawa sawa hivi, huyu anayemtafuta anayejiuza na huyu mnunuzi, muuzaji na mnunuzi, kwa sababu tusilaumu tu wauzaji. Wale wauzaji, ile ni biashara inatoka. Kama ingelikuwa haitoki ile biashara, wasingelikuwepo mle.
Kinondoni kwetu madanguro yote yanafahamika na nyumba zote zinafahamika. Kwa nini tusimwambie mtu bwana, ukituletea nyumba moja yenye danguro tunakupa shilingi labda 50,000, leta ili tupambane na zile nyumba. Wataleta kwa sababu kuna posho ipo na tutapambana nazo, japo hatutamaliza kwa sababu kuna mifumo ya WhatsApp, kuna mifumo ya Instagram, mwingine hata ni nyumba ya kwake anafanya, lakini kwa namna fulani hivi upande wa serikali tutafanya. Lakini upande wa serikali sio chanzo wala sio namna ya solution. Tunajaribu kupa solution kwa upande wako, lakini solution kubwa ni namna gani moyo wa mwanadamu huyu ambaye ameharibika tunauponya. Hapo ndipo ambapo dini inaingia. Dini, serikali itasaidia vipi kwenye dini sasa? Kwa sababu dini, mimi nimetoka kanisa la Efata. Mimi nitazungumza habari za kwangu. Lakini pengine BAKWATA aliyopo atasema huyu Efata amezungumza habari za kwake, lakini serikali anaweza aka moderate. Ana moderate namna gani? Ana moderate kwa kuweka, kwa mfano kusema kila shule lazima iwe na kipindi cha dini siku fulani, na ukaguzi ule wa shule unaendea unakuona kwamba kila mtoto anaingia kwenye kipindi cha dini. Kila mtoto anaingia, hakuna kitu atakachokipata, kwa sababu kanisani anaweza asije, lakini kila mtoto kama tunavyosema asome kule shuleni. Tuhakikishe kwamba kuna somo ambalo ni la dini, kama ni Waislamu wakae kwao, kama ni Wakristo kwa namna yao wawepo. Hivyo namna ile tukipambana nao kule pile, kuna namna ambavyo tutakavyoweza kuwasaidia.
Hawa wasanii wetu wanakaa uchi, lakini wakati mwingine pia wanaandaa hafla ambazo viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali wanakwenda pale na wanawaangalia vijana, wana hereni kwenye masikio, wametoboa pua vijana wa kiume, wamesuka nywele, na viongozi wetu hawa hawa wa serikali anashirika shilingi 10,000 anaenda anamtunza pale juu. Mtoto ambaye yuko nyumbani na anaiangalia ile scenario, manake kuna kitu kinajengeka kwake kwamba kumbe naweza nikasuka nywele hata kama ni kijana wa kiume, naweza nikatoboa masikio. So hivi vitu nafikiri katika hii wizara inayohusika kwenye eneo la habari paweze kuwa na ule userious wa haya mambo. Viongozi wachukue hatua za kweli za dhati na ionyeshe kabisa kwamba kwa sura hii mambo haya tunayakataa na kuyakemea. Lakini la mwisho, labda kwa umuhimu wake, nafikiri wote hapa tunatoka kwenye jamii na tuna wageni ambao wanakuja. Kwa mfano, tunapoenda na kusafiri kwenye nchi zao, bahati nzuri sisi watumishi wa Mungu tunapata neema ya kusafiri karibuni ulimwenguni sehemu zote. Tunapokwenda kule kuna mambo ambayo kama jamii hiyo wanayasimamia. Wewe mgeni unapokwenda, watakushurutisha kufuata sheria na desturi zao walizojiwekea, na ukizivunja unachukuliwa hatua ya dhati. Sasa upole wetu kama Watanzania, aidha ni kukosa dira ama mwelekeo, tunapokea wageni katika jamii zetu na tunaweza tukaona mienendo yao haiko sawa. Unapokea mgeni let's say pale kwa ndugu zetu labda uhamiaji, wanapokea wageni pale airport, wageni hao wako nusu uchi, na tunawapokea tu, tunawachekea chekea na hatuwaelezi taratibu za kwetu. Tunapokwenda kwao wako makini sana, hawako tayari kuona tabia na desturi zao zinaharibiwa na wageni, wanasimamia kwenye maeneo yao, wanatekeleza. So ningetamani kwenye vyanzo vyetu vya kupokea wageni, iwe ni mipakani, iwe ni airport, iwe ni bandarini au mahali popote, pawepo na vyombo maalum ambavyo havitaona haya wala havitamung'unya maneno katika eneo la maadili. Tunapopokea wageni hawa wako nusu uchi, waweze kupewa maelekezo na wasaidiwe kuanzia pale.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunapambana kadri ambavyo tunaweza ili kuhakikisha haki inapatikana. Lakini pia hata kwa upande wa mashoga pia tumepambana. Tuna kesi karibia 6 za mashoga ziko pale, zipo mahakamani. Na tumefanikiwa kupata conviction kwa mtuhumiwa mmoja ambao tayari tumeshamfunga miaka karibia 30.
Lakini pia kuna nyingine zinakuwa zina changamoto sasa, sababu lazima useme ukweli pale ambapo kunahitajika ukweli. Kuna zingine zinakuwa zina changamoto sababu kwenda kumpima mtu ni hiari yake mwenyewe. Kwa hiyo tunapata changamoto, kuna muda unaenda unatakiwa mtuhumiwa akapimwe na daktari. Unakuta anakataa kwenda kupimwa. Sasa kwenye kesi za design hizo hatujawaacha. Yaani tumezidi kuwakomalia na tumezidi kuwafungulia baadhi ya watuhumiwa hao kwa makosa ya kukaidi amri ya mahakama. Kwa hiyo hatuwaachi, sio kwamba sasa akikataa kupimwa kwamba tunamwacha aende zake. Lakini hata kwa ambao wanapimwa unakuta kabisa daktari anakuambia hali ni tete kabisa. Kwa hiyo jamani, tunaomba tuendelee kushirikiana kwenye hilo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunaipata sisi kama waendesha mashtaka, watoto wenye umri kuanzia miaka 15, 16, 17, hawa wakibakwa kwenye kuja kutoa ushahidi mahakamani ni changamoto. Ni changamoto. Akifika mahakamani yule ndo mtegemee kama ndo shahidi, wala shirikiana nyie kutoa ushahidi. Na mara nyingi huwa wanakuwa kwenye upande wa mtuhumiwa. Unakuta anasema ni boyfriend wangu nini. Kwa hiyo tunapata shida sana kwenye watoto kwenye umri huo. Lakini pia wale watoto wadogo wenye chini ya miaka 5, 6, 7 nao tunao. Sasa wengine huwa wanashindwa hata kuongea, kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini kingine wazazi, labda mimi nitoe rahi kwa wazazi. Wazazi tunamalizana mtaani. Yaani unakuta mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa, lakini kesi jada linakuja kwetu kuna ofisi ya Taifa ya Mashtaka, baadaye wazazi kwa wazazi wanamalizana. Wanapeana kiasi cha fedha, kesi inaharibika. Mtoto kuja kutoa ushahidi hayupo. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana. Lakini nyingine ni wamiliki wa madangulo. Tunawashughulikia kwa nguvu kubwa sana na tuna majada yao yako pale ofisini kwetu. Tunaendelea kuyafanyia kazi. Na kuna wengine nadhani mheshimiwa hakimu atakuwa shahidi hapa, yameshafika mahakamani, yapo yanaendelea. Kwa hiyo hatuwaachi na wenyewe. Na hii huwa inaenda mbali zaidi na kutaifisha zile nyumba ambazo wanafanyia hiyo shughuli za ukahaba.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake kinachomuumiza kihisia, kisaikolojia na kimwili. Mapendekezo ya njia ya kupinga ukatili kwa shule za awali na msingi na sekondari. Pendekezo namba 1. Njia itakayotumika: kutoa elimu mkwaju mafunzo katika makundi yafuatayo. Kundi namba 1, walimu wa malezi na wanasihi katika shule zote za msingi na sekondari zilizo za serikali na zisizo za serikali. Kundi namba 2, wanafunzi shuleni. Kundi namba 3, kwa viongozi wa mtaala, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa na wajumbe wote wa mitaa. Watendaji wa dawati katika vituo namba 1 na kituo namba 2 vyote vya polisi. Hospitali, vituo vya afya, watendaji wote wa madawati ya jinsia, watendaji wa kata. Na kundi la mwisho, kutoa elimu katika maeneo yote ya mikusanyiko ya watu ikiwa ni pamoja na sokoni, stendi za mabasi au stendi za daladala. Njia namba 2, kutoa vipeperushi, mabango, matangazo ya vipaza sauti na kutumia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Njia namba 3, kuhakikisha mashirika yote yaliyopo wilaya ya Kinondoni kupata orodha yao, usajili wao na programu zipi wanafanya ndani ya manispaa ya Kinondoni. Njia namba 4, kuwatumia viongozi wa dini zote na kuwaomba suala la ukatili wa kijinsia iwe ni moja ya mahubiri yao katika maeneo yao ya kuabudia. Njia namba 5, kutoa namba maalum ambapo mtu akiona ukatili au akifanyiwa anatoa taarifa kwa wakati. Njia namba 6, kufuatilia night club zote, kutoa elimu na kuwakamata wanaume na wanawake wanaoshiriki vitendo vya mapenzi ya jinsia moja. Namba 7, kukagua shule za malezi awali, msingi na sekondari kila mara.